Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo linaenda katika kichwa kinachosema palipo na imani pana wokovu. Palipo na imani pana wokovu. Hauwezi kutenganisha hivi vitu viwili kati ya imani na wokovu. Hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Wokovu msingi wake ni imani. Naweza kusema kwa lugha nyepesi, wokovu umezaliwa katika imani. Hauwezi kupata wokovu kama uamini. Labda niulize swali, unaamini nini? Kwa sababu je, chochote unachokiamini kitakupa wokovu? Jibu ni hapana. Swala ninalozungumzia wokovu, nazungumzia wokovu utakao kufikisha katika uzima wa milele. Wokovu ambao utakufikisha kule ambako Yesu yupo, ambapo mtaketi pamoja na Kristu Yesu. Huu ndio wokovu unaozungumza. Sasa kuna aina ya imani ambayo itakupa aina ya wokovu utakao kufikisha katika uzima wa milele. Sasa ni wokovu gani? Lakini naomba kwanza nithibitishe kimaandiko. Tukisoma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 48, neno la Mungu liko wazi linasema kwamba 48 rekopararia, mataifa waliposikia haya wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Kumbe waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele walipoliamini neno, walipoliamini Injili, wakafanya nini? Wakaokoka. Walipoamini neno wakafanya nini? Wakaokoka. Kumbe kilichounganisha kati ya lile neno lililokuwa linahubiriwa na wokovu ni imani. Kwa hiyo imani ilibadilisha lile neno lililokuwa linahubiriwa kuwa wokovu kwa waliokusudiwa uzima wa milele. Kuna watu wengi ambao mnapitia changamoto za dhambi. Kuna watu wengi ambao mpo katika vifungo vya dhambi. Kuna watu wengi ambao mnaishi maisha ya dhambi lakini hamtaki. Kuna watu wengi wanakunywa pombe, sio kwamba wanapenda, hawataki, ni kwa sababu wamefungwa vifungo. Anasema mimi leo sinywi pombe, lakini unakuta kesho anakunywa tena. Kuna wewe ambaye unasema mimi sizini tena, yani leo ndo mwisho, unajikuta tena kesho unazini. Nikupe habari njema, wokovu uko mlangoni pako. Yesu katika maandiko matakatifu anasema, nasimama mlangoni nabisha, utakapofungua nitaingia ndani yako. Leo Yesu anabisha katika moyo wako. Leo Yesu anagonga, anataka aingie ndani ya maisha yako. Lakini kanuni ya kwanza na kanuni ya wokovu ni kumwamini huyu Yesu. Unamwamini katika eneo gani? Ukisoma Warumi 10 mstari wa 9, Warumi 10 mstari wa 9, Warumi 10 mstari wa 9, neno la Mungu liko wazi kabisa. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kumbe yoyote utakayeamini kwamba Yesu ni Bwana, yoyote utakayeamini Yesu alifufuliwa katika wafu na baba yake, Roho wa baba yake ambaye ni Roho Mtakatifu, utahesabiwa haki na utapata wokovu. Kumbe tunachoamini ni kile alichokifanya Yesu. Hapa tunachoamini ni tendo alilolifanya Yesu, kwamba Yesu ni Mungu, lakini Mungu alikuja kufanyika mwili, akashuka duniani, akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zako mpendwa, akafa. Alivyokufa akakaa siku tatu katika tumbo, anasema moyo wa dunia, katika moyo wa dunia akakaa siku tatu, na siku ya tatu akafufuka kutoka katika wafu, akafufuliwa na Roho wa Mungu. Alipofufuliwa na Roho wa Mungu akapaa juu mbinguni, akaenda kutuandalia makao, ambapo anasema atarudi ili aje achukue waliomwamini aende nao kule alikoandalia makao, ambapo alipo yeye nawe uwepo daima na milele. Hiyo ndio lengo la Yesu kufufuka. Na msingi pekee wa wewe kuchukuliwa na Yesu ni kuamini. Ukisoma maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema Yohana 14 mstari wa 6 anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna atakayefika kwa Baba pasina kupita kwangu.
Kwa hiyo Yesu anathibitisha kwamba yeye ndio njia ya uzima wa milele. Yesu anakonfirm hapa kwamba yeye ndiyo geti, hakuna atakayepita pale pasina kumwamini yeye. Kwa hiyo ina maana yoyote ambaye hatamwamini Yesu, siku ya kifo, baada ya haya maisha, ataenda kwenye hukumu, ataenda kwenye ziwa la moto, ambapo lile ziwa la moto, ukisoma maandiko matakatifu, Biblia inasema ziwa la moto ni kwa ajili ya malaika waasi. Haijasema kwa ajili ya binadamu, malaika waasi. Kwa swala la binadamu kwenda kwenye hukumu ya milele, swala la binadamu kwenda kuchomwa kwenye lile ziwa la moto ni yeye, mapenzi yake yeye, lakini mapenzi ya Mungu ni ameenda kukuandalia makao ya milele. Mwanadamu yoyote, mpango wa Mungu ni wewe kwenda kwenye uzima wa milele. Swala la wewe kwenda motoni ni umechagua, umefanya maamuzi yako ukateseke, lakini Yesu ameteseka msalabani kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako na alifufuka kwa ajili yako, na alienda mbingu, alipaa juu mbinguni kwenda kukuandalia makao. Atarudi mara ya pili kukuchukua ili uende ukaketi naye kule, ukaishi naye daima na milele huko, katika uzima wa milele, katika kicheko na furaha. Lakini kanuni ni moja, uamini kwamba yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, na yeye ndio njia ya ukweli na uzima. Yeye ndio mwana wa Mungu. Amen, aliyetumwa na Mungu kuja kuokoa kilichopotea. Ukisoma kitabu cha Luka 19, neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kilichopotea ni kipi? Mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya dhambi ni mtu aliyepotea. Lakini Yesu kwa kuona kwamba wewe una thamani kuliko kitu chochote, akaja kukutafuta na akakurahisishia njia nyepesi ya kuona uzima wa milele. Ndugu yangu, fatisha maneno haya ili uwe na uzima wa milele. Na utakapofatisha haya maneno kwa kukiri kwa kinywa utapata wokovu, na kwa kuamini ndani ya moyo kwamba Yesu aliteseka na kusulubiwa msalabani kwa ajili yako utahesabiwa haki. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Naomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, naomba unitakase. Nimeamini uliteseka msalabani kwa ajili yangu. Nimeamini ulisulubiwa kwa ajili yangu. Nimeamini ulikufa kwa ajili yangu, na nimeamini ulifufuka kwa ajili yangu, na nimeamini damu yako ilimwagika kwa ajili yangu, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunitakasa. Asante Yesu kwa kuniponya. Naamini nimekuwa kiumbe kipya. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Yoyote yule uliofuatisha sala hii, Bwana awe pamoja nawe, Bwana akuongoze, Bwana akuchunge, Bwana akulinde na kukutetea. Kuna hatua za wokovu. Hatua ya kwanza ni kupokea Kristo. Hatua ya pili ni kulelewa katika malezi sahihi. Hauwezi kujenga wokovu kama hauna mlezi. Kwa jina la Yesu na kuombea upate mlezi sahihi, na kama unahitaji nikulee, basi utanitafuta kwa namba ambazo kila siku zipo hapo mtandaoni. Utaweza kuchongwa na kuimarika kufanana na Yesu. Imeandikwa, iweni watakatifu katika mienendo yenu yote. Chini, mstari wa chini inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, Yesu anathibitisha mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, kwa sababu swala la kuhukumiwa litatazamiwa kwenye matendo ya mtu, na matendo yanabezi katika utakatifu. Kwa hiyo mpendwa, ili uishi maisha matakatifu inabidi uchongwe, inabidi uimarishwe, inabidi ujengwe, unabidi ufinyangwe na waliokutangulia. Kwa jina la Yesu na kuombea baraka na neema ya kuishia wokovu, ya kuishia utakatifu. Mungu akutunze na Mungu akubariki.